Warahmatullahi wabarakatuh. Sijasikia majibu lakini nitaendelea. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Huyu anasema naogopa nakaa kule. Siwezi kuogopa nikaja mpaka hapa kwenye uwanja. Alhamdulillah. Nilisikia hapa watu wanafundishana lugha na nikasikia msomaji akiambiwa ajifunze lugha. Baruk ata Yahwe Eloheinu. Isipokuwa ilikuwa ni Adonai Eloheinu, wanabadilisha ili sijui ni Yehova Witness huyu. Malak Haolam. Yaani manake Baruk ata, blessed are you, O Lord. Malak, Malak ni Malik Yaumidin, lakini mkabadilisha mkasema Malik, Malak Haolam, mfalme wa ulimwengu. Swali langu ni hili. Hapa mada iliyosimama ni kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Japo wengine wanasema hapana, ndiye Mungu mwenyewe. Hawa watu walioketi hapa. Sisi Waislamu tukiondoka watabaki wanavurugana wenyewe kwa wenyewe. Sasa swali langu, hebu kwanza nisomee Wakolosai 1:15. Sikiliza swali kwa makini.
Wakolosai 1:15.
Naam.
Maandiko matakatifu yanasema, naye ni mfano wa Mungu asionekana,
Sasa huyu nafikiri ni Yesu. Unaweza ukaanza juu kama uko na muda. Hapa tunaambiwa naye huyu ni mfano wa Mungu asionekana.
mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote,
Kumbe huyu ambaye ni mfano wa Mungu asionekana, ambaye ni Yesu, ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
viumbe vyote.
Sasa swali, sisi ni viumbe vya Mwenyezi Mungu, mpaka we msomaji Bwana Onyango. Lakini firstborn kulingana na andiko hili, firstborn wetu sisi sote ni huyu ambaye ni mfano wa nani? Wa Mungu. Na usisahau maandiko yanasema Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake. Sasa huyu alizaliwa vipi ambaye ni mwenzetu?
You got 20 bucks? Perfect. That's literally all you need to start trading. Doesn't matter if you've never traded before. Start tomorrow, especially if you're over 50. By
Akamuumba mtu kwa mfano wake. Sasa huyu alizaliwa vipi ambaye ni mwenzetu, na sisi tulizaliwa vipi ambao ni viumbe na ni mwenzetu, kazaliwa kama sisi tu. Mzaliwa wa kwanza alizaliwa vipi? Tunataka kwanza tuelezewe alizaliwa vipi. Hilo swali kwa makini sana kujibu. Maana hakuzaliwa kimwili na ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe. Nimemaliza.
Basi. Huyu naye anauliza simple and clear. Hakuna cha tafadhali. Sasa Onyango, swali hilo lazima ujibu. Kama ujibu leo unalala ukiwa Muislamu wewe. Sikudanganyi. Sasa uko na dakika 5, karibu.
Nampenda sana Ramadhani Kuria. Wacha kwanza nikusalamie kwa sababu tumeonana kitambo kidogo eh. Swali kwanza ungejipanga kwa sababu swali uliloleta kwanza ni kidogo sana. Ni kidogo, sikiliza vile ambavyo tunajibu. Katika Biblia Yesu ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Ukisoma kwanza katika, iko pale, hiki kitabu kiko pale, peleka pale. Wacha nikufundishe kitu ambacho hujawahi kujua. Ukisoma Aswadikul Amin juzuu ya kwanza na ya pili hii, ukurasa wa 240, hadithi nambari 570 na ngapi? 72. Sikiliza Muhammad sallallahu alaihi wasallam anavyosema.
Inasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, viumbe wote ni wana wa Allah, Wa Allah.
Twende. Ndio. Amesemaje? Ni wana wa nani? Nani amesema?
Muhammadu.
Ulisikia mwalimu akisema Mungu hawezi kuwa na wana?
Kabisa.
Kwa hivyo mkae kikao mtuambie ni nyinyi tuwaamini ama ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza hiyo. Kwanza mkae kikao, muitane nyinyi wote, kaeni kikao kwanza, mtusaidie hata nyinyi. Kama viumbe vyote ni wana wa Allah, inamaanisha kwanza nyinyi hamuelewani. Sasa Yesu ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Msomaji 8:22 Methali, sikiliza hiyo mpya.
Mwalimu Inasema 8:22, kitabu ni cha Methali.
Twende. Sikiliza hiyo mpya.
Inasema hivi.
Na muandiki sijui inakuwaje. Soma hiyo.
Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia zake, kabla matendo yake ya kale, na alitukuka tokea milele tangu awali,
Ndio. Ndio. Uje useme huyu ni Sulemani. Endelea, ndio tutakuzika.
kabla haijakuwako dunia.
Ukithubutu kusema ni Sulemani tunakuzika. Haya, kabla haijakuwepo misingi ya dunia.
Kabla haijakuwako dunia, wakati visipokuwako vilindi, nalizaliwa, nalizaliwa
Ehe. Ehe. Ati nini? Kwa hivyo ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe
vyote,
kabla haijakuweko misingi ya dunia nali
nalizaliwa.
meza hiyo. Sasa nimemjibu Kashka, si ndio?
Hata yeye mwenyewe amekubali.
Sasa ukija useme huyu ni Sulemani ndio tutakuja tukuzike. Ukidhubutu tu utaeleza huyu ni Sulemani, haya nakusubiri. Sasa hapo siingii. Sasa mwalimu wa kwanza alitangulia kusema, mwalimu ati sisi na Yesu tutaitana mandugu.
Ndio
Nyinyi hamsomaji Biblia. Msomaji?
mwalimu.
Waebrania 2:11 chap chap.
Waebrania 2:11,
Mungu ni baba ya Yesu kiroho. Na wacha nikufundishe kitu. Soma hiyo Waebrania 2:11 na 10.
maana yeye atakasaye na hao wanaotakaswa wote pia watoka kwa mmoja.
Maana sisi tunatoka kwa mmoja.
Kwa ajili hii haoni haya kuwaita ndugu zake, ndugu zake.
Yesu haoni haya. Anatuita nani? Kivipi? Kwani Mungu ametuzaa vile amemzaa Yesu? Hapana. Msomaji, rudia hiyo, mstari wake ni wa 12 Yohana 1.
Mwalimu, Yohana 1:12 inasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo
Yohana 1:12, rudia. Sisi ni ndugu zake, soma usikie. Wote waliompokea Kristo mwanzo hawakuwa wana wa Mungu. Sikilizeni, amewapa uwezo.
wa kufanyika watoto wa Mungu.
Na mwana wa Mungu wa kwanza, mzaliwa wa kwanza vyote ni nani?
Yesu Kristo
Hao wengine amewapatia uwezo wa kuitwa wana wa.
wa Mungu.
Kwa hivyo wale waliopewa uwezo na ule mzaliwa wa kwanza wanaitanaje? Brothers.
Brothers.
Huyu ndio alikuwa anajibu. Hiyo hamwezi kujua. Sasa tunaposema Yesu mwana wa Mungu, nisaidie Qur'ani sura yake ni ya pili, 2:116 kwanza tucheze hiyo. Unajua nilikuja nikajenga mada nikasema Yesu ni mwana wa Mungu kiroho. Sasa mwalimu huyu ni kama hakusikiliza, huyu aliyenibandika jina la Osama ni kama hakunielewa. Hukunielewa eh? Yesu ni mwana wa Mungu kiroho. Msomaji, 2:116 inasemaje Qur'an?
Mwalimu, na makafiri wanasema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Nini? Ndiyo. Piga tanbihi sababu nuzuri aya hii.
Inasema
Sikiliza.
inasema hivi, Wakristo
Ndiyo. Qur'ani katika sababu nuzuri ya aya ya Suratul Bakara 216 anasema Wakristo.
wanamuita Isa mtoto wa Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu amemuita mwanawe
Kwa nini? Wapi?
kama ilivyo katika vitabu vyao.
Sasa si ni Qur'ani inasema ni Mungu amemuita katika vitabu vyetu.
Ndio
Sasa tumekosea wapi? Sisi hatujakosea. Qur'ani inatuunga mkono. Imetuunga mkono, sisi hatujakosea. Imesema vitabu vyao, si Qur'ani. Sasa Mungu wa Qur'ani yeye hana mwana. Mungu wa Biblia anayo. Inabidi katika muhadhara huu mwalimu wangu tutachunguza hawa Mungu wawili, je, ni mmoja ama ni Mungu wawili tofauti? Lazima tuchunguze. Maana Daudi anasema katika Zaburi 2, Zaburi ngapi ile?
2:11,
Soma hiyo Zaburi.
nitaihubiri amri.
Nitaihubiri amri.
Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
Bwana aliniambia Daudi. Rudia. Ndiyo. Nime. Kwa hiyo Mungu wa Biblia amefanyeje?
Amezaa,
Mungu wa Qur'ani hajafanyeje?
hajazaa.
Hawa ni Mungu wawili tofauti. Tutakuja na mada hiyo baadaye. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya, kwa wale ambao wameandika hiyo Zaburi ni 2:7, sio 2:11 eh? Ni Zaburi 2 mstari wake ni wa 7 ambaye imemalizia. Sasa Ramadhani Kuria Onyango amesema swali lako lilikuwa kama ni gilasi ya kukunywa maji. Yaani amesema nimekujibu cash bila deni. Sasa ni wewe uje hapa utuambie tukubatize ama utuambie kwa nini unakataa hujajibiwa swali. Karibu hapa dakika 3.
Nitampa nafasi mwalimu, lakini nikukumbushe tu swali hujajibu, kwa sababu nilikwambia kuwa makini sana kunisikiliza. Niliuliza alizaliwa vipi? Sijauliza kama alizaliwa au hakuzaliwa. Nauliza alizaliwa vipi? Kwa kuwa ni firstborn wa all creatures.
Ndio niliuliza. Inarekodiwa pale, unaweza ukarewind ukifika nyumbani. Kwa hivyo nafikiri mwalimu wangu atakuja hasa akuelimishe kidogo. Mimi tutakutana baadaye na nyinyi.
Unajua tatizo, wanapoulizwa maswali wanachezea simu, kisha wanachati, kisha baadaye kibano kikiwarudia wanasema hawajaulizwa hivyo. Lakini mwalimu nimwambia hebu weka vizuri waelewe na waambie kabisa kama hajauliza hivyo wataangalia pale recording tumerekodi. Sasa kibano kinakuja hivi, naomba uisome ile hadithi aliyosoma pasta hapa akidhani ya kuwa inamtetea yeye, ile hadithi katika Swadikul Amin. Naomba urudie. Mimi siwezi ukaingia kwenye hadithi kwenye Qur'ani ukatafsiri unavyotaka wewe, ni kuache hivi hivi.
Inasema,
Hapa lazima utakula kibano. Rudia hiyo.
amesema Mtume sallallahu alaihi wasallama, viumbe wote ni wana wa Mwenyezi Mungu.
Ndio viumbe wote. Sasa kwa maneno haya akasema kama viumbe wote ni wana wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ina maana wanadamu wote sisi ni wana wa Mwenyezi Mungu kwa mantiki yake, akidai ya kwamba ile aya inayosema katika Biblia 3:16 ya kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu ni mfano wa hiyo aya hadithi inayosemwa hapo. No my brother, soma Qur'ani 42 49 Holy Quran.
42 49
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapotoa hadithi huwa lazima ametoa mahali maneno fulani katika Qur'ani, inaenda inashereheshwa na ile hadithi. 42 49 Holy Quran 49.
42 49, kitabu ni cha Qur'ani. Inasema hivi, ufalme wa mbingu na ardhi ni wa Mwenyezi Mungu,
Inasemaje? Ndio, ufalme wa mbingu na ardhi ni wa Mwenyezi Mungu. Endelea.
anaumba apendavyo,
Unasikia? Anaumba apendavyo. Endelea.
anampa amtakaye watoto wa kike
Anampa amtakaye watoto wa kike
na anampa amtakaye watoto wa kiume,
na anampa amtakaye watoto wa kiume, au
au huwachanganya watoto wa kiume na wa kike kwa mtu mmoja, na hufanya tasa.
ndio. Kwa hivyo hao watoto wote nani anaitoa? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunapotoka kwa Mungu, je, tunakuwa watoto wake ama wanawake? Hapo ndio kibano kinakuja. Qur'ani 2:116.
Inasema, na makafiri wanasema
Naam. Kufru hiyo.
Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto. Sisi tumetoka kwa Mwenyezi Mungu, tumeumbwa. Anaumba amtakaye watoto wa kike, anampa amtakaye watoto wa kiume kwa kumuumba, kwa kumuumba. Kwa hivyo kwa kuwa Yesu naye pia Mariamu kapewa Yesu, naye pia alikuwa ameumbwa katika tumbo la Mariamu. Naona tayari dakika zimeisha, au dakika tatu. Karibu sana. Najua tunarudi katika kuuliza swali.
Kwanza walimu, kuna mahali mnanichanganya. Mnanichanganya kabisa. Sababu mwenye aliuliza swali ni Ramadhani Kuria, na tukawa tumempea dakika 3 aje atuambie kama swali lake hajajibiwa. Hajajibiwa aje? Unajua unaweza kusema we ulijibu hivi, mimi sikuuliza hivi, nilikuwa na finywa hivi angalau. Sasa wewe unachuja, unachukua mtu mwingine anakuja kulalamika badala yako, hata kama ni Wakristo hivyo hivyo. Kama umeuliza swali, beba msalaba wako. Kama umeuliza swali, dakika 3 zinapewa mtu ambaye ameuliza swali. Kwa hivyo mwenye ameuliza swali dakika 3 ndiye atapewa, arudi hapa atuambie. Maana hapa kuna watu watabatizwa kabisa hapa. Hapa kuna watu watabatizwa, si mchezo. Kuna wengine hapa wataenda kwa msikiti, usicheze. Kwa hivyo tunampea sasa dokta. Tunampea sasa swali dokta. Sasa hii sijui Waislamu mjipange, maana swali linaulizwa tena na bishop, tena daktari anaitwa Gichuhi. Gichuhi, Bishop Gichuhi, dokta, dakika 3. Dakika 3. Wawekelee hawa watu swali la kisomi katika mada, dakika 3.
Haya basi, mimi namshukuru Mungu kwa sababu tunaendelea vyema na ninaamini kila mtu anajifunza. Amen. Sasa mimi swali langu litakuwa simple and clear. Quran 3:3. Quran 4:44.
Qur'ani 4
Awacha tu niseme ni nukuu tu, inasema hivi ya kwamba Waislamu wanaamini katika Tora, wanaamini katika Zaburi na wanaamini katika Injili. Si ni kweli? Sasa wacha tuangalie ile Tora yao, mi sielewi ni ipi. Sielewi Tora ya Waislamu ni ipi, kwa sababu nikiwaambia waitoe Tora yao utaona tena wanakimbia kimbia kwenye Biblia. Kwa sababu Tora tunasema zile vitabu tano. Nasema Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers and Deuteronomy. Si ni kweli? Hiyo ndio sisi tunaamini ni Tora. Hapa pia mtakuja kutuonyesha Tora yenu. Tora, nyinyi mnasema mnaamini Tora, mnaamini Zaburi na mnaamini Injili. Haya, daktari mwenyewe ameonyesha kwenye Tora ya kwamba wale walitupwa kwenye tanuru la moto, waine alionekana ni kama mwana wa Mungu. Sasa mabishi ni ya nini tena? Na ni Tora hiyo. Haya, Zaburi wamekuja 2, hebu soma 2:7. Tumemwona. Na pia ukienda Genesis inasema ya kwamba na mbegu ya huyu mama itamponda kichwa nani? Shetani. Mwanamke ana mbegu, mwanaume ndio ana mbegu. Wewe tulia, tulia. Watu kwanza usiulize, uliambiwa wewe unyamaze. Haya, soma tusikie.
2:7 Zaburi nasema, nitaihubiri amri Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu mimi leo nimekuzaa.
Aha. Ya. Mimi mwanangu leo nimekuza. Si wamesema wanaamini Zaburi. Na Zaburi simesema hivyo. Sasa wacha niwapige msumari moja watulie vizuri. Sasa nipatie Yohana 10:34 hadi 36. Tuone pia Injili pia inasema ni mwana wa Mungu. Ha? Sasa shida ni nini? Si nimkubali vile mambo ilivyo na mwache mambo mengi. Nasemaje?
Inasema hivi, Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimeonyesha.
Aha. Yesu akawajibu. Umesoma 10:34.
34 inasema hivi, Yesu akawajibu, je, haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba
Aha. Yesu akawajibu, je, haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba mimi nimesema
mimi nimesema ndinyi Mungu?
nyinyi ni miungu?
Ikiwa aliwaita miungu wale waliojiliwa na neno la Mungu,
Ikiwa wale ambao neno la Mungu lilikuja juu yao aliwaita miungu.
na maandiko hayawezi kutanguka.
Tuendelee. Na maandiko hayawezi yaani huwezi vunja maandiko.
Je, yeye ambaye Baba alimtakasa
Je, yeye Baba aliyemtakasa
akamtuma ulimwenguni, nyinyi mnamwambia unakufuru
akamtuma ulimwenguni, nyinyi mnasema tumekufuru kwa sababu
kwa sababu mimi ni nasema hivi, kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu.
nalisema mimi ni mwana wa Mungu. Tumemuona kwenye Tora akisema yeye ni mwana wa Mungu. Tumemuona kwenye Zaburi, mnasema ambao mnaamini amesema mimi ni mwana wa Mungu. Injili ndio hii amemalizia ya kwamba nyinyi mnasema tunakufuru tunapomuita mwana wa Mungu. Sasa kuja hapa mtuambie ni Tora gani hiyo mnaamini, ni Injili gani hiyo mnaamini, ni Zaburi gani hiyo mnaamini? Kwa sababu hizi Zaburi zote, Tora, Zaburi na Injili inamuita mwana wa Mungu. Hiyo msumari kali.